Okay, tuende kwenye somo moja kwa moja. Umuhimu wa miguu kiroho. Umuhimu wa miguu kiroho. Katika viungo tulivyo navyo, kuna viungo ambavyo vinatumika sana kiroho. Kwa mfano macho. Macho hayo ulionayo yanatumika pia kiroho. Haya ulionayo yanaweza pia kuwa modified yakaona kiroho. Mikono inatumika kiroho. Masikio haya yanatumika kiroho. Huu mdomo unatumika kiroho. Miguu inatumika kiroho. Sasa sitaki kugusia haya mengine. Huduma tulionayo hii ni huduma ya kinabii na ya ufunuo, ambapo tunafunua vitu vingi sana ambavyo vinafanyika kiroho. Moja wapo ya vitu ambavyo vinafanyika kiroho, nikisema kiroho sio mbinguni. Kiroho ni ulimwengu usioonekana, unawezekana ukawa giza au ukawa nuru. Miguu inatumika sana, na kama ninyi wacha Mungu hamtajua jinsi ya kutumia miguu, mtakuwa na matatizo makubwa sana kwenye miguu, kwa sababu adui analenga miguu. Sasa sitazungumzia viungo vingine, ila nitazungumzia miguu kwa sababu ya tendo tulionalo leo. Sema watu wote, umuhimu wa miguu kiroho.
Umuhimu wa miguu kiroho.
Sema kwa nguvu tena, umuhimu wa miguu kiroho.
Umuhimu wa miguu kiroho.
Sasa miguu kawaida ina umuhimu wake wa kawaida, mnaojua. Miguu inatusaidia kutembea, inatusaidia kwenye mjongeo na mambo mengine. Lakini kiroho kuna umuhimu wa hiyo miguu. Na tunapokuwa tunaitumia miguu, miguu ina ishara fulani kiroho au inaashiria vitu fulani kiroho. Namba moja, miguu inaashiria nini kiroho? Katika ulimwengu wa roho, miguu inaashiria ushindi wa vita au kuwashinda maadui. Miguu inaashiria ushindi wa vita au kuwashinda maadui. Miguu inaashiria ushindi wa vita au ushindi juu ya maadui. Warumi 16:20. Naye Mungu wa amani atamseta shetani chini ya miguu yenu upesi. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na iwe pamoja nanyi. Amina. Kwa Mungu anasema itafika level, na mimi nataka ufike hiyo level ambao mashetani yako chini ya miguu yako.
Yes. Oh yes.
Hii ndio sababu nataka kudili na miguu yako leo.
Yes.
Utakapoenda mahali popote, haijalishi wametega nini.
Yes.
Ndio maana maandiko yanasema nimekupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Unakanyaga kwa mikono, kwa miguu. Unakanyaga kwa pua, kwa miguu. Unakanyaga kwa macho, kwa miguu. So miguu ina mamlaka ya kukanyaga maadui.
Kwa miguu. Oh yes.
Miguu yako pengine haijawahi kutengenezwa kiroho.
Oh yes.
Miguu yako ikitengenezwa leo kiroho, hata ukiingia ofisini hautaingia kama kawaida.
Yes. Yes.
Hata ukienda kuomba kazi hautaenda kama kawaida. Pande huo amelala, nijaribu hapa. Hautaenda kama kawaida. Kwa sababu miguu ina ishara ya nini? Ya vita. Na ina ishara ya ushindi wa maadui. Ngoja nikuonyeshe baadhi ya watu ambao Mungu alitumia miguu yao kuwashinda watu wenye vifaa vya kivita kama farasi, wana vifaa kama nini? Magari ya vita. Waliwakimbia watu ambao walikuwa na miguu iliyobarikiwa na Mungu. Oh my God. Nitaombea miguu yako leo.
Oh yes.
Utapambana na watu wenye uwezo mkubwa.
Yes.
Hawatakushinda kama.
I receive it.
So I want you to understand. Tuone mfano. Kitabu kile cha Wafalme wa Pili sura 7 mstari wa 3 mpaka wa 8. Tunaijua story, si ndio? Bwana, basi walikuwepo watu wanne wenye ukoma. Unajua story ya ukoma? Basi walikuwepo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Aha. Hakuna haja kukaa mpaka ufe, utapata kazi hiyo. Oh, hujanisikia, utapata hiyo ajira hiyo.
I receive.
Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo, nasi tutakaa hapa tutakufa vile vile. Haya twende, neno twende maana yake tutembee. Haya twende tukaliendee jeshi la Washami. Wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Hawa ni Washami, tuishie kwanza hapo, ambapo kulikuwa na njaa katika Israeli. Kwa sababu Washami walivamia Israeli. Naongea na nani hapa? Kwa sababu Washami walivamia Israeli na wakachukua nyara, wakateka nyara kila kitu. Kwa taifa la Israeli likabaki halina chakula. Na palikuwa na njaa sana. Akatokea nabii mmoja anaitwa Elisha. Nabii Elisha akawaambia hii njaa itaisha kesho. Unajua ukiwa unapitia shida afu mtumishi nikakwambia inaisha, sometimes unaona kama nakutia tu moyo. Watumishi wa kinabii hatutiagi moyo, wote tunatabiri.
Oh yes.
So Elisha akatokea, sio nimtabirie mtu mmoja hapa?
Oh yes.
Elisha akatokea.
Akasema kesho kutakuwa na chakula. Watu wengine wakasema unabii gani huyu? Imagine nchi nzima hata rais hana chakula. Watu wameanza kufa. Alafu nabii anakuja na kuambia kesho kutakuwa na chakula. Lakini guess Mungu aliletaje chakula? Alitumia miguu ya watu. Huo ukame ulionao wa pesa.
Oh yes.
Yes.
Naongea na mtu hapo. Huo ukame ulionao, kitakacholeta miujiza, sema miguu yangu.
Yes. Miguu yangu.
Mungu atatumia nini?
Miguu yangu.
Mungu atatumia nini? Sikusikii. Mungu atatumia nini?
Miguu yangu.
So katika nchi ile walikuwepo wakoma, na kipindi kile wakoma walikuwa wanatengwa. Kwa kipindi kile walikuwa hawaruhusiwi kumgusa mtu, walikuwa wanatengwa mbali na jamii ya Israeli, walikuwa wanaishi wametengiwa mahema yao huko. Sasa na walikuwa wanapelekewa chakula, wanawekewa mbali hivi, wao wanakuja wanachukua kile chakula. Sasa wakaona ile portion yao ya chakula hailetwi, wakauliza kuna nini? Wakaambiwa habari, hamtapata chakula, jiandaeni kufa, kwa sababu mji mzima maadui wamechukua shehena ya chakula chote, na wale maadui wametuzingira, turuhusiwi kutoka kutafuta chakula. Kwa hiyo jiandaeni na nyie kufa, na sisi tunakufa. Wakasema tukiingia mjini tutakufa. Unajua kwa nini wasema tutakufa? Watatuua kwa sababu wakituona wakoma wanatuua, turuhusiwi kuingia. Tukienda kwenye shambi ya maadui pia tutafanyaje? Wakasema bora tukafe mbele ya chakula. Haujanielewa? Wakoma walikuwa waishi mjini, waliwapeleka mashambani huko. Sasa wakawa wanawapelekea chakula, wanarusha hivi, wanarusha hivi. Maana kuruhusiwa kucontaminate na mtu by that time ukoma ukuwa na tiba. Ukimgusa mtu anaupata. Kwa hiyo wakawa wamewapeleka mbali huko. Alafu ulikuwa ni ugonjwa mmoja wa laana. Kwa hiyo huruhusiwi kugusana na mtu. Sasa kule kwenye mashamba wakaambia sasa hivi hamtakuwa na portion ya chakula. Wakauliza why? Wakaambia njaa ni kali, wale maadui zetu wa Shami wamekuja wamechukua kila kitu. Kwa hiyo wakasema tukiingia mjini, meaning wakienda mjini kwa ndugu zao watauawa kwa sababu hawaruhusiwi kuonekana. Akasema tukienda pia kwenye kambi ya maadui tutauawa. Twende tukafie mbele ya nini? Ya chakula. So wakaanza kuondoka. Walipoanza kuondoka, maandiko yanasema Mungu akatia nguvu kwenye miguu yao.
Oh yes.
Hey.
Yuko nataka niongee na mtu ambaye yuko tayari miguu yake kubarikiwa.
Oh yes.
Uko tayari nibariki miguu yako? Uko tayari?
Oh yes.
So Biblia inasema wakatia nguvu miguu yao. Kwa hiyo wakati wakoma wanatembea, guess what, wako wanne. Ile kambi ya maadui haikusikia ni miguu, ikasikia ni farasi wa vita. Wale maadui wakasema, hey, mfalme wa Israeli amekodi majeshi ya Misri, amekuja kutumaliza. Wakakimbia, wakaacha kila kitu pale. Wale wakoma wakaingia na miguu yao. Kuna mtu atakuachia kazi yake. Kuna mtu atakuachia cheo.
Oh yes.
Kuna mtu atakuachia mali.
I receive.
Kuna mtu atakuachia vitu.
I receive.
Piga kelele, miguu yangu ibarikiwe.
Miguu yangu ibarikiwe.
Tuna Wakristo wengi ambao wameokoka, roho zao hazina shida, ila viungo vyao hawajui kuvitumia. Wanasema Yesu ni wa rohoni tu. Kwa na wachawi wakishajua una confess Yesu ni wa rohoni tu, wanakuja wanakamata miguu yako. Kila unapopita ni balaa, kila unapokanyaga ni balaa. Kumbe unatakiwa miguu yako iwe na neema na baraka.
Oh yes.
Na kazi ya miguu namba moja ni kufanyaje? Kupigana vita. Na angalia, tuendelee kuangalia. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzoni mwa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu. Kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha miendo ya magari. Yaani watu wanatembea hivi, kuna mahali kuna ofisi fulani utaingia. Yaani unavyoingia hivi, watu wanakuona ni big boss.
Yes.
Hey, mwangalie mwenzako mwambie haya. Jamani, twende taratibu. Hivi miguu mtu anatembea, unasikiaje kishindo cha magari? Angalia pale. Kwa maana Bwana alikuwa amewashikiza Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Wahiti na wafalme wa Misri waje wapigane nasi. Kwa hiyo na maadui akasema, huyu atakuwa ni mfalme wa Israeli, yuko njiani anakuja. Ameenda kwa mfalme wa Wahiti, ameenda na kwa mfalme wa Misri, wamekuja kutuua. Kwa hiyo hatuwezi kupigana nao, hebu tukimbie basi. Kumbe wanaokimbia wakoma ambao Mungu ameweka nguvu wapi? Vishindo vyao ni kama magari ya kivita. Kwa hiyo wakaondoka, wakakimbia, kungali giza bado. Wakaziacha hema zao. Nataka na watu wakuachie vitu nao. Wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo chao vile vile kama kilivyokuwa, wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao. Basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo, wakaingia katika hema moja, wakala na kunywa, wakachukua fedha, wakachukua na dhahabu, wakachukua na mavazi, wakaenda wakavificha. Wakarudi wakaingia katika hema ya pili, vile vile wakachukua vitu, wakaenda wakavificha. Kuna mtu nitamwombea utaenda Canada.
Oh yes.
Kuna mtu nitamwombea utaenda Ikulu.
I receive.
Kuna mtu nitamwombea utaingia kwenye ofisi fulani.
I receive.
Huku sipati watu. Kuna mtu nitamwombea utaingia kwenye ofisi fulani ya biashara.
I receive it.
Utakapoenda hautaenda kama kawaida.
Yes.
Kila aliye na nguvu za giza eneo hilo, utakapoingiza kishindo chako mahali pale, utawakanyaga kanyaga.
Yes. Yes.
Piga kelele, kanyaga!
Yes. Kanyaga.
Tatizo lako limekuwa nini? Unaenda bila miguu yako kuwa imebarikiwa. Keti. Mpe mwenzako high five, mwambie una baraka kuwa hapa leo. Mwambie mwenzako, mwambie umebarikiwa sana kuwa hapa leo. Utakapokanyaga baada ya hii ibada, unaenda kupigana vita. Now, namba 2, miguu inaonyesha ishara. Namba 2 inafanana na ile ya kwanza, lakini ina tofauti kidogo. Ya kwanza ni vita, ya pili ni hukumu. Miguu ni ishara ya hukumu rohoni. Unaweza kwenda sehemu ukafanya judgment, ukafanya decision unachokitaka. Ukasema iwe hivi na iwe hivi, ukajudge. Ndio maana kujudge. Neno judge kwenye Biblia ya Kiswahili, unapoenda kwenye Biblia ya Kiingereza ukakuta kuna maandiko ya kitabu kinaitwa Judges, yani mahakimu. Kwa Kiswahili haisemi mahakimu, inaita waamuzi. So tafsiri ya neno kujudge ni kuamua. Wewe ndio unakuwa decision maker. Kuna watu ambao you cannot make any decision. It's like kila wakati kuna watu wana mamlaka juu yako. Itafika level unafanya decision inakuwa. Maandiko yanasema kitabu kile cha Mathayo 10:14-15. Na mtu asipowakaribisha wala kuyasikiliza maneno yenu. Imagine umeenda sehemu lakini watu wanakufight. Mtakapotoka katika nyumba ile au mji ule, kung'uta mavumbi miguuni mwenu. Mavumbi miguuni ya kung'utwaje? Sio hivi. Ukifanya hivi unapangusa. Kuna tofauti ya kukunguta na kupangusa. Hivi unapangusa. Maandiko yanasema na mtu asipokaribisha wala kuyasikiliza maneno yenu, mtakapotoka katika nyumba ile au mji ule, kung'uteni mavumbi ya miguuni mwenu ili weje. Angalia. Amini nawaambia itakuwa rahisi nchi ya Sodoma na Gomora kustahimili adhabu siku ile ya hukumu kuliko mji ule. Yaani mji huo utakao ukungutia mavumbi, Biblia inasema utapigwa kuliko Sodoma na Gomora. Kwa hiyo miguu ina hukumu. Unafanya unachokitaka pale. Lakini sio tu hukumu, ongeza kitu. Miguu ina hukumu na kuadhibu. Kuna tofauti ya hukumu na kuadhibu. Kuhukumu ni kutoa maamuzi. Lakini kuna kuhukumu pia kwa njia ya adhabu. So Biblia inasema mtakapoenda mahali wakawafight, Yesu anawaambia, aliyesema hivi ni Yesu. So watu wa Mungu ni very dangerous. Ndio maana mtu yote asikuletee uchawi ukamwogopa. Wachawi wanatakiwa kuogopa wewe.
Oh yes.
You are very dangerous. Una silaha ambazo sio za mwili, una bunduki, una chochote. But you are very dangerous. Biblia inasema mji wowote ambao utaingia ukawaletea za kuleta, nendeni mkungute mavumbi. Biblia inasema hukumu watakaoipata ni zaidi ya hukumu ya Sodoma na Gomora. Na mnajua Sodoma na Gomora ikujaje? Biblia inasema mji yote ilichomwa moto. Sasa hii hukumu zaidi ya hiyo sijui ni ikoje. Mungu mwenyewe anajua. So you have got power. Nataka mtu asikubabaishe mwaka unaokuja. Kama kuna mtu alikuwa anachezea biashara yako asichezee tena.
Oh yes.
Mnavyoitikia. Kama mtu alikuwa anachezea maisha yako asichezee tena.
Yes.
Una mamlaka kwenye miguu yako.
Yeah.
Namba 3, haraka haraka, miguu ina ishara ya kumiliki. Mungu akitaka umiliki anatumia miguu. Kumbukumbu la Torati 11:24. Kila mahali mtakapokanyaga kwa nyayo za miguu yenu patakuwa penu. Tokea hilo jangwa na la Lebanoni na tokea mto wa Frati mpaka bahari ya magharibi itakuwa ndiyo mipaka yenu. So Mungu aliwaambia wana Israeli kwamba mnataka niwape nchi? Wakasema Yesu, nendeni mkanyage. Mkifanikiwa tu kukanyaga. Na ndio maana nawafundishaga waumini wangu hapa, kabla hujanunua eneo lolote, mwambie yule mtu akupeleke hata kama una hela, nenda ukanyage. You see, wameitikia watu wachache wenye imani. Nenda ukanyage. Kwa sababu mwanzo wa kumiliki sehemu sio hela. Kwa sababu kuna watu unaweza kuwa unaenda kielele kwa sababu una hela, ukanunua na bado usipamiliki. Ndio maana watu wamenunua maeneo mengi wameshindwa kujenga. Eneo haulimiliki kwa kuanzia na pesa, msio watu wa dunia. Msifanye vitu kama dunia, acha dunia ifanye vitu vyao kwa sababu hawana maandiko na hamna Mungu. Wewe una Mungu, fanya tofauti. Hatumiliki kwa kuanza na hela, tunamiliki kwa kuanza na miguu.
Mtu mmoja akaniuliza, Apostle, mimi kama ile eneo liko mbali, mwambie huyo mtu akutumie picha ya eneo. Afu print ile picha, afu kanyaga. Mwambie mwenzako imeisha hiyo. Kama ulimwengu unaendelea kuwa advance kiteknolojia, na sisi tuna advance katika kirohojia. Katika nini? Kirohojia. Wao wana advance kwa teknolojia, sisi tuna advance kirohojia. Eneo linauzwa Kenya na sijafika Kenya, au eneo linauzwa Mwanza na Mwanza ni mbali, nitumie kwenye WhatsApp na print na kanyaga. Alafu ndo tunaongea business. Utashangaa jamaa anakuambia ile eneo simpi mtu, ni wewe tu. Mambo ya rohoni ni mambo ya watu wa Mungu, ila nyie hamyatumii. Unaenda kama watu wengine, unanunua maeneo kama watu wengine, unaenda kwenye duka kama watu wengine, unauza kama watu wengine. No! Anza kumiliki ile eneo kwa kutumia miguu yako. Kwa Mungu alimwambia nenda mkanyage. Mkikanyaga tu umiliki nimeweka kwenye nini? Kwenye miguu, sio kwenye hati. Hati, mambo ya hati yanakuja baadaye. Na amenielewa, na amenielewa. Namba 4, miguu ni ishara ya habari njema. Listen, hizi habari za kumaliza mwaka na taarifa mbaya nakataa kwa jina la Yesu juu ya maisha yako. Walioitikia ni Mungu amewapa hiyo. Nataka uende kila sehemu na habari njema. Na unapotoka hapa, unaposikia sasa nimebariki miguu yako, maana yake umebarikiwa kuondoka na nini? Namba 1, unaondoka na ushindi juu ya vita. Namba 2, una uwezo wa kuhukumu. Namba 3, una umiliki. Namba 4, unaondoka na habari nini? Njema. Kila unapoenda unafuatwa na good news. Utashangaa message nzuri, vitu vinaanza kukufuatafuata. Watu wa Mungu waseme kwa nguvu haleluya. Isaya 52:7. Jinsi ilivyo mizuri juu ya milima miguu ya wale miguu yake aletaye habari njema. Huyu aliyeleta habari njema amekuja na nini? Biblia inasema kilichoonekana kizuri, kwani alikuwa na mikono? Na kuuliza, huyu aliyeleta habari njema alikuwa na mikono? Alikuwa na macho? Kwa nini waliposema habari njema hawajataja vingine? Mimi kilicholeta habari njema pale ni nini? Miguu yake. Jinsi ilivyo mizuri juu ya milima miguu yake aletaye habari njema. Yeye atangazaye amani, aletaye habari njema ya mambo mema, yeye atangazaye wokovu, awaambie Sayuni Mungu wako anamiliki. Kumiliki tushakuona kule nyuma. So tunapoendea mwaka unaofuata ambao nimeona mema mengi juu yako na kuandaa ili habari njema isikupita kupitia nini? Miguu yako.
Miguu.
Nani ameelewa? Nani kakamata hiyo? Nani amekamata hiyo? Nyosha mkono. Kama mwenzako anasinzia kidogo, msukume kidogo, mwambie kamata hiyo. So you see? So Biblia inasema kuna mtu alimuona juu ya milima, wakasema miguu yake imebeba nini? Habari njema. I declare.
Oh yes.
Na watangazia wote mlioko hapa.
Oh yes.
Inua mkono wako na kutangazia walioko hapa.
Oh yes.
Utakapoenda utafuatwa na habari njema.
I receive.
Utakutana na mtu atakwambia nikutafuta muda mrefu.
Yes. Yes.
Hivi ndugu yangu ulikuwa wapi?
Yes.
Kuna jambo nataka tufanye.
Yes.
Kuna jambo la maana nataka tufanye.
Yes.
Kuna kazi nataka tufanye.
Yes.
Pokea habari njema.
I receive.
Piga kelele sema I receive it.
I receive it.
Ket. So miguu ni ishara ya habari njema. Namba 5 ambayo ni ya mwisho. Miguu ni ishara ya maandalizi au tayari wa jambo lililoko mbele ya uso wako. Sasa hii ndio inafunika yote ambayo nimekuitia hapa. Ndio maana hii nimeita ni ibada ya kuandaa. Miguu ndio inabeba utayari. If unamwandaa mtu, mambo mengine yako ndani sana muelewe anyway. If unamwandaa mtu kwa big assignment, if unamwandaa mtu kwa ajili ya mambo makubwa yaliyoko mbele, lazima udili na miguu yake kwanza. So lazima udili na nini? Kwa sababu miguu ndio ina utayari. Waefeso 6:15. Na kufungiwa miguu utayari. Miguu inafungiwa kitu gani? Na kufungiwa miguu tayari tupatao kwa injili ya amani. Kwa hiyo miguu inaweza kufungiwa. Kwa hiyo tutakapokuwa tunakubariki miguu yako leo, tunakufungia utayari. Neno utayari ni preparations, maandalizi. King James Version. Preparations. If I want to prepare you for a bigger task, I prepare you. I mean, I prepare your feet. Na angalia, and having shod your feet with the preparation of the gospel of peace. Neno gospel of peace maana habari njema ya mema. Lakini Biblia inasema tuna prepare nini? Miguu. Halo. Nani kaona hiyo? Nani kaona hiyo? So pakiwa na injili ya mema, neno injili maana yake habari njema. Pakiwa na habari njema, tunaandaa miguu yako. Watu wengi mmeingia kwenye mambo mazuri bila kuandaliwa, ndio maana mmepoteza. Ndio maana mmevamiwa. Lakini this time wewe mwenyewe utakuja kusema, namshukuru Mungu kwa ile ibada. Na kuambia hivi, unaandaliwa kuwa mtu mkubwa we pale.
I receive.
Na wewe, na wewe, na wewe, na wewe, na wewe.
I receive it.
Na wewe, na wewe, na wewe.
I receive it.
Leo unaandaliwa kuwa mtu mkubwa.
I receive it.
Leo nitawaandaa kwa njia mbili. Nitaandaa miguu yako kwa njia ngapi? Mbili. Miguu yako nitaandaa kwa njia mbili. Kwa njia ya maji, nitaisafisha kwa maji. Nikisha kusafisha kwa maji na kupaka nini? Mafuta. Nani anasema niko tayari kupaka mafuta niondoke niende zangu nikabarikiwe? Hauendi kuhangaika tena. Hauendi kulia tena.
I receive.
Yatakuja hata kama yatachelewa utayaona kwa jina Yesu.
I receive it.
Nimewambia wengine yataanza jioni ya leo, wengine hapa hapa ibadani, wengine kesho, wengine kesho kutwa, wengine baada ya siku mbili, wengine tarehe 1.
Yes. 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 Yes.
Lazima watu wenye injili ndani yao waseme amen.
Amen.
Luka 7:38. Angalia mwanamke akasimama nyuma karibu na miguu yake. Karibu na nini? Akasimama nyuma karibu na miguu yake akilia, akaanza kumdondoshea miguu machozi yake. Sema maji. Now machozi pale yanawakilisha maji. Huyu alikuwa ni mwanamke mmoja anatubu dhambi zake, amekuja kwa Yesu. Na kwa sababu alikuwa anajutia dhambi zake, akasimama kwenye miguu ya Yesu karibu, akaanza kulia, na machozi ya yule mwanamke yakawa yanadondokea miguu ya Yesu. Akasimama nyuma karibu na miguu yake akilia, akaanza kumdondoshea miguu machozi yake na kuipangusa kwa nywele ambazo ndo nini inawakilisha nini? Ndo vile vitambaa. Akaanza kupangusa miguu kwa nywele za kichwa chake, akaibusubusu miguu yake na kuipaka yale marhamu. Neno marhamu maana yake manukato au mafuta. Oh my God. Nani kaona? Nani kaona? Nani kaona? Nani kaona? Na muona vitu hapo vimefanyika hapo. Hapo kuna maji yametumika, hapo kuna leso ambayo inawakilishwa na nywele, na kuna manukato ambayo ni mafuta. Sasa ukisoma maandiko hayo, ukienda kwenye habari kama hiyo hiyo lakini ambayo imeandikwa na Mathayo. Halolololo. Mathayo anatupa sababu kwa nini mwanamke yule alifanya vile. Kwa nini mwanamke alifanya vile? Mathayo 26:12. Maana kwa kunimwagia mwili wangu marhamu, mmekumbuka ile marhamu, yani manukato au mafuta. Maana kwa kunimwagia mwili wangu marhamu hiyo ametenda hivyo ili kuniweka tayari kwa maziko yangu. So anajaribu kuwaambia kwamba hiki kitendo ambacho mwanamke alikuwa analia hapa na kunipaka mafuta na kuniosha miguu yangu kwa machozi, alipomaliza kumuosha akampangusa kwa nywele, alipomaliza kumpangusa kwa nywele akampaka mafuta. Watu wanamuuliza manake nini? Hata wewe watu watakuuliza ulipoenda kule Makongo manake nini? Waambie nimeandaliwa kwa mambo makubwa mbele yangu.
Oh, yes.
So Yesu akawajibu, mwanamke huyu ameniandaa kwa ajili ya maziko. Maana yake nini? Tunapokuandaa maana yake mbele kuna assignment. Yesu alikuwa anaenda kufa, alikuwa anaenda kuzikwa na kufufuka kuwakomboa wanadamu. Kwa ile assignment aliandaliwa. We ni nani usiandaliwe? Kama umeelewa nyanyua mkono juu, sema nimeelewa, nimeelewa. Sema kwa nguvu nimeelewa, nimeelewa kama umeelewa lakini. Sema amen. Nikuandae sasa. Soma juu nikupake mafuta. Watu wote twende nje, nimegundua kitu. Twende nje, nenda na viatu vyako. Yes, nenda na viatu vyako. Haya maji nataka niyaombee kama ifuatavyo. Haya ni mafuta ambayo ni mafuta maalum ya kuyaponya maji haya. Na hii ni chumvi. Ni chumvi ya kawaida kabisa ya dukani, lakini kwa ajili ya kuponya maji haya. Maandiko yanasema Elisha akachukua chumvi akaweka kwenye maji, akasema maji haya yameponywa. So anything ambayo inawezekana ikakuathiri kwenye maji haya haitakuathiri, badala yake nageuza maji haya kwa uponyaji. Wengine mtaingia humu na fungus ndo mwisho wake. Wengine sijui uone siku zako, kila kitu. Wengine si una shida gani? Miujiza itakuwa tele mahali hapa. Watu wa Mungu waseme amina. Na ukishapita hivi jikague. Kama una ushuhuda tupe haraka. Kama muda utaturuhusu tutasikiza ushuhuda wako. Kama una ushuhuda nimepita kuna hiki kimetokea, tupe ushuhuda wako haraka. May God bless you na abariki maji haya. Watu wa Mungu waseme amen.
Amen.
Unaruhusiwa kuanza kuingia.
Yes, kokote uliko, ukiwa kwenye mstari, ukiwa unapita kwenye maji, endelea kuomba, kuwa unaomba, tamka neno kupitia kupita kwenye kisima hicho, magonjwa yaondoke.
Kwenye kisima hicho vifungo viondoke. Shalabahaso kopradila antelevidi ida karabasata kataida baalekida baado perezu pre intelekuske preida vidi iliba shekata ida landa aso preida. Kila magonjwa ya kuachie, vifungo viondoke, umasikini uondoke, mikosi iondoke. Ukiwa unaingia hapo, kuwa unaomba, kuwa unaomba, kinywa chako kitamke kwamba ninapoingia kwenye kisima hiki maisha yangu yabadilike. Japaliros kida bahante levidi biida melaka supa katele ida lavadi adia zila kasupre entele vradiga shekatos kile vandele dia mezupre ente vari ezupre ika leke soto koshata yaba ila manso preente lekida baada. Baba, tunaomba tunapoingia kwenye kisima hiki uponyaji uonekane, magonjwa yaondoke, kila nguvu ya giza iachie maisha yetu. Karo sekateledia bahado zipreli katushko preenta japaradosa kataya maantelediga riveli supakatushke preenta. Unapopita kwenye kisima, kuwa unaomba, kuwa unaomba. Kuna kitu Mungu anakifanya. Hayo maji yameombewa, ugonjwa utaishia hapo, matatizo yataishia hapo, shida yoyote uliyokuwa nayo Mungu anaiondoa, unatakaswa, unakuwa huru, unafunguliwa. Shalabahaso koteliida pereso preenta kadavili idalida shekapaso preente diga aduja perizo preente levradiga duza ikapakados kila maante levida baado likradia shakatali aduza kerabaso preente ledia. Mungu atakuacha unapopita kwenye hicho kisima, maisha yako yatabaki kama yalivyokuwa. Kuna watu wanapona hapa hapa, kuna watu wanafunguliwa. Tamka jambo gani unataka Mungu alifanye. Haupiti kama unapita kwenye maji ya kawaida, unapita mahali ambapo unafunguliwa. Just pray in the name of Jesus. Jikabaladus ida bahaso kotila jelebaradus ke preente lavrani anus kapaya lakiskatelemila azupreenta meliko supreika devila parizo kotelidiga dosha eko sakatayaba mina supakadosh edobo shatakapaya ikatakataya baada leko sapakatila ida mina supreente ledila zeledila suprenti edia paka sokotakatia mineke sokotila adia jelela supreekovia jakakatayaba mendo sopreente vradi adusha etakapaya kadosha. Usinyamaze, usinyamaze, usichoke. Embu tamka. Ibada hii inapoisha kuna jambo linatokea kwako. Usiombe kivivu, omba kama mtu aliyepokea.
In Jesus' name.
Amen.
Now, listen to me. Umeandaliwa kwa jina la Yesu. Nasema umeandaliwa kwa jina la Yesu. Utafika mahali na utamiliki. Usiogope tena ukienda kwenye interview.
Oh yes.
Oh, unisikie. Usiogope ukienda kwenye interview.
I receive.
Usiogope ukienda kwenye biashara.
I receive.
Unapoenda China, unapoenda Uturuki, mara umeenda Kariakoo, wala umeenda sio Sinza, mara umeenda Mwanza, usiogope tena.
Yes. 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 Yes.
Hautaenda kama zamani.
Yes.
Unaenda na mamlaka.
I receive.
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 Unaenda na mamlaka mpya.
I receive it.
Afu kipika pale fanya decision.
Yes.
Amua wewe kama unataka nini kitokee mahali hapa. Nakwambia watu usiowajua.
Yes.
Usisahau mambo natamka hapa. Haya sio maneno, haya ni huu ni unabii. Watu watakutafuta. Watu sio kusudia watakutafuta. Watu sio kusudia watakutafuta.
Yes.
Watu watakupa tenda.
Yes.
Utashangaa.
I receive.
Mbona zamani ulikuwa unanipita?
Yes.
Mbona zamani uliniangalia tu?
Yes.
Bwana amekupa mamlaka.
Yes.
Bwana amekupa kibali.
I receive.
Bwana amekupa kibali.
I receive.
Mtu mmoja aseme napokea.
Napokea.
Keti. I want to tell you, hauendi kama kawaida. Jambo moja usilifanye hilo kosa. Never usiende kama zamani. Hofu weka pembeni. Mashaka weka pembeni.
Yes.
Wewe sio kawaida.
Yes.
Mambo mengine sio historia, mambo mengine sio elimu. Ni neema ya Mungu yatakutokea mpaka utashangaa.
I receive it.
Nana anasema mchungaji, mimi nakuja na ushuhuda. Nitarudi na ushuhuda. Nitarudi na ushuhuda. Na nawatangazia mlipopita kwenye kisima.
Oh yes.
Ni wakati naomba niko ofisini.
Oh yes.
Nimeona kitu cheusi kama kinatoka kwenye hii kanisa linaenda hivi.
Oh yes.
Hadi nikashtuka nikaja kuangalia nje. Mungu akaniambia usishtuke, ni maono ya kiroho.
Yes.
Uchawi uliokuwa unashika watu wengi umeondolewa. Uchawi umeondolewa.
I receive.
Sijui kama unasikia, ushirikina umeondolewa.
Yes.
Ushirikina umeondolewa.
Yes.
Ushirikina umeondolewa.
Yes.
Huo uchawi umekuachia. Mambo yako sasa yataenda.
Yes. I receive.
Pokea baraka sasa.
Napokea.
Pokea baraka sasa.
Napokea.
Pokea baraka sasa.
Napokea.
Pokea baraka sasa.
Napokea.
Pokea baraka sasa.
Napokea. I receive it.
Utatembea kwa ushindi.
I receive.
Utashangaa.
Yes.
Usiogope.
Yes.
Hayo madeni utamaliza.
Yes.
Usiogope.
Yes.
Hiyo nyumba yako itachukuliwa.
Yes.
Usiogope.
Yes.
Hiyo ndoa yako itakufa.
Yes.
Usiogope.
Yes.
Mungu anajua anachokifanya.
Yes.
Mungu amekuandaa.
Yes.
Najua utakutana na shida.
Yes.
Utakutana na mambo mabaya.
Yes.
Utakutana na watu wabaya.
Yes.
Kwa kuwa umeandaliwa, utashinda.
Yes. I receive.
Utashinda.
Napokea.
Utashinda.
Napokea.
Utashinda.
Napokea.
Utashinda.
Napokea.
Utashinda.
Napokea.
Utashinda.
Napokea.
Listen. Unapoona mtumishi kakuandaa, keti. Jua mbele yako kuna shida. Amnisikilize. Unapoona mtumishi kakuandaa.
Yes.
Hey. Kanisa hili huwa mtumishi akiwa anaongea na sisi tunaongea. Huwa mimi sihubiri mabubu. Nasema ukiona mtumishi wa Mungu amekuandaa, ujue mbele yako kuna nini?
Oh yes.
Utakapokutana na changamoto yoyote ukitoka hapa, kumbuka, nimeandaliwa kwa ajili ya hii.
Oh yes.
Wengine ukitoka hapa, unaweza kushangaa mtu fulani anakupigia simu ya ajabu.
Yes.
Anaanza kuongea hivi. Mwingine nyumbani, mwingine ataanza kukashifu. Ulikuwa umeenda wapi huko? Jua, ndo maana niliandaliwa. Uliandaliwa kwa wakati kama huu. Esther, can I tell you something? Esther, sema Esther.
Esther.
Esther alikuwa ni malkia. Si wote mnajua? Kwenye Biblia. So Esther, wakati wanaandaliwa wengine ili mfalme achague mtu mmoja kuwa malkia, na Esther naye alikuwa anapewa manukato na pako na mafuta. Mordekai siku moja akamwambia Esther, ulikuwa upaki mafuta ya urembo. Yale hayakuwa mafuta ya urembo. Unajuaje Mungu si alikuandaa kwa wakati kama huu? Kwa yeye Esther, wakati wanaandaa wengine kuwa malkia, Mordekai ambaye ni mjomba wake akamwambia Esther, no, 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 no. You are not prepared to become a queen. No, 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 no. You are prepared for time like this ili uokoe Wayahudi. Kwa hiyo Esther baada ya kupaka yale mafuta ya umalikia akakutana na shida kubwa. Akatokea mtu mmoja anaitwa Naaman. Naaman akasema na wao Wayahudi wote, na Esther naye ni Myahudi, including Esther. Maana yake na Esther anauawa. Mordekai akamwambia, wewe inuka, yale mafuta uliyopakwa yalikuwa sio mafuta ya umalikia, yalikuwa ni mafuta ya kuwatetea wana wa Israeli. Esther akaamka, akaenda kwa mfalme, akamwambia mfalme, kama unanipenda kweli na mimi nimekuwa malkia, kuna mtu anataka kuua watu wetu wote Wayahudi. Sijui ni mtu kazini kwako, sijui ni kwenye biashara. My prayer is hata kushinda umeandaliwa. Nyanyua mikono yako miwili ukiwa umekaa, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Najua baada ya kupaka mafuta haya, kuna kitu nitakutana nacho.
Najua baada ya kupaka mafuta haya, Kuna kitu nitakutana.
Yesu baada ya kupaka mafuta, alikutana na msalaba, alikutana na misumari.
Yesu baada ya kupaka alikutana na msalaba, Alikutana na misumari.
Yesu alipopaka mafuta, na yule mwanamke akaoshwa na miguu kwa machozi yake, akapanguswa na machozi kwa nywele zake.
Yesu alipopaka mafuta, na yule mwanamke akaoshwa na miguu kwa machozi yake, akapanguswa na machozi, kwa nywele zake.
Baada ya pale alikutana na miiba, alikutana na msalaba, walimweka msalabani, wakamweka kaburini, Lakini kwa kuwa aliandaliwa, alifufuka, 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 alifufuka.
Baada ya pale, alikutana na miiba, msalaba, walimweka msalabani, wakamweka kaburini. Lakini kwa kuwa alifufuka, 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 Alifufuka.
Na mimi nikitoka hapa nitakutana na shida, nitakutana na watu wabaya, nitakutana na wasengenyi, nitakutana na washirikina.
Na mimi nikitoka hapa, nitakutana na shida, nitakutana na watu wabaya, nitakutana na wasengenyi, nitakutana na washirikina.
Kwa kuwa nimeandaliwa, nitainuka tena, nitainuka tena, nitainuka tena, nitainuka tena, nitainuka tena.
Kwa kuwa nimeandaliwa, nitainuka tena, nitainuka tena, nitainuka, nitainuka tena, nitainuka tena.
Somebody shout fire!
Fire!
So sio kwamba nimekupaka mafuta hutapata shida. No. I don't know if I'm speaking to somebody. Nimekupa mfano wa Esther na mfano wa nani? Nimekuambia Yesu alipakwa mafuta na yule mwanamke. Na kwa sababu watu walikuwa hawana ufunuo, mpaka kahaba ndiye akapata ufunuo. Watu walikuwa hawajui kibiblia, kiroho Yesu alitakiwa kupakwa mafuta kabla ya kuzikwa. Kahaba mmoja ndo alikuja akapata ufunuo. Akaenda akalia kwenye miguu ya Yesu, akamdondoshea machozi kama maji, akampangusa kwenye nywele zake kama kitambaa. Maandiko yanasema baadaye akampaka na manukato na mafuta. Yesu akasema msimsumbue, maana walikuwa wameanza kumjaji. Oh, kahaba anashikaje miguu yako? Huyo kahaba anasogeaje? Akasema hajaja hapa kama kahaba, amekuja kuni anoint miguu yangu. Ananiandaa kwa ajili yako mbele ya uso wangu. Kwa kuwa amenipaka mafuta haya, watanipiga lakini nitainuka. Watanipiga mijeledi nitakuwa na nguvu. Watanizika lakini nitafufuka.
Yes.
Let me tell you.
Yes.
Ukikutana shida usisahau mafuta uliyopakwa leo.
Oh yes.
Vita utashinda.
I receive.
Naongea mwenyewe. Hiyo vita utashinda. Hiyo vita utashinda.
Napokea.
Hiyo vita utashinda.
Napokea. I receive.
Hiyo vita utashinda. Hiyo vita utashinda.
I receive. I receive it.
Mwambie mwenzako, mpe high five, mwambie nainuka tena.
Nainuka tena.
Mwambie nainuka tena.
Nainuka tena.
Mwambie mwingine nainuka tena.
Nainuka tena.
Nasimama tena.
Nasimama tena.
Haijalishi nini.
Haijalishi nini.
Nasimama tena.
Nasimama tena.
Na nataka nikuambie kama kuna nyumba yoyote unatoka wewe hapo, hiyo nyumba imebarikiwa kwa ajili yako.
Yes. Yes. I receive.
Kama kuna ofisi yoyote wao unatoka, hiyo ofisi imebarikiwa kwa ajili yako.
Yes. Yes. I receive.
Kama kuna kampuni wao unatoka, hiyo kampuni imebarikiwa kwa ajili yako.
Yes. Yes. I receive.
Kama kuna mtaa wao unatoka, wamebarikiwa kwa ajili yako.
Yes. Yes. I receive.
Kama kuna sehemu unaenda baada ya ibada hii, ile sehemu utakayokanyaga patakuwa na baraka kwa ajili yako.
Yes. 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 I receive.
Baraka zikutangulie.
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 I receive.
Pokea!
Napokea.
Kuna mtu mwingine anaitwa Daudi, alifuatwa na Samuel kwa nyumba babake anaitwa nani? Yese. Maandiko yanasema Daudi akapakwa mafuta mbele ya ndugu zake. Halo, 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 halo. Sio wote wanaopakwa mafuta. Hata wewe ameangalia marafiki zako, Mungu akakutoa katikati ya marafiki amekupaka wewe mafuta. Yeah.
Yeah.
Kwanza tangu umeingia kwenye kisima, kama wewe ni mtu wa kiroho, hata unavyojihisi ni tofauti, ni tofauti.
Yes.
Unahisi kuna wepesi fulani hivi. Unahisi kama madeni yameisha hivi. Unahisi shida zimeisha hivi.
Yes.
Na ndivyo itakavyokuwa.
I receive it.
So Daudi alipopakwa mafuta mbele ndugu zake, alikuwa juu anapakwa mafuta kwa ajili ya kukutana nani? Goliath. Watu wengi hapa hujui kwa nini umepakwa mafuta. You don't know. It's not only because you have got a big assignment ahead of you, but there is a Goliath ahead of you. So kwamba kuna jambo kubwa mbele yako, lakini kuna Goliath. So ninachotaka ukumbuke, ukikutana na Goliath, ukikutana na shida mbele yako, kumbuka nilipakwa mafuta. Nyanyua mkono, sema maneno haya. Sema shida ninayokutana nayo hata wengine watakutana nayo, ila tofauti yangu na wao, mimi nimeandaliwa. Umepata hiyo? Umepata hiyo? Umepata hiyo? Tofauti yako na wao ni nini? Aliye wa kanisani, asiye wa kanisani, majaribu ni yale yale. Ambaye ameokoka na ambaye hajaokoka, majaribu ni yale yale. Lakini tofauti yenu ni nini? Mafuta. Somebody shout anointing. Some shout I'm anointed. I'm ready to fight. So Goliath yupo. Yupo. So najaribu kutoa ile mentality kwa sababu mtumishi kanipaka mafuta. Mtumishi kanipaka mafuta. Sitakutana na shida. No. Kinachotofautisha sio kwamba mafuta yanafuta shida, ila mafuta na kuandaa shida haitakuwa na nguvu juu yako. Ndio tofauti. Haina maana mchawi atakuja tena. Ukienda kanisani, tena makanisa yetu haya ya kinabii, ukitoka lazima wachawi waje kutesti. Lakini this time watajiuliza ulienda wapi?
Oh yes.
Oh yes.
Na kufunika kwa upako.
I receive.
I receive.
Umefunikwa kwa jina la Yesu.
I receive.
You are covered in the name of Jesus.
I receive.
You are covered in the name of Jesus.
I receive.
From the crown of your head to the toes of your feet. You are covered in the name of Jesus.
Yes. I receive.
Nothing will touch you. You are untouchable.
Yes.
You are insqueezable.
I receive. I receive.
Nobody will trouble you. You are untroublable.
I receive. I receive.
Nobody will touch you.
I receive.
Shout yeah!
Yeah.
Mkono huu nyanyua mkono. Nipe high five. Pokea hela.